Cha ANC wamekongamana katika boma la seneta wa Kakamega Cleophas Malala kwenye hafla ya kumuidhinisha Malala kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Malala alitumia hafla hiyo kupokea Connie Lusweti ambaye anawania kiti cha uwakilishi cha wanawake katika kaunti hiyo.
Baada ya kufanya mazungumzo na aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale, Malala alipata fursa ya kuwania kiti cha ugavana huku akijipigia debe kuwa atahakikisha maslahi ya mwananchi ikiwemo kupeana mikopo kwa riba ya chini yanapewa kipaumbele.
Shukuru kwa niaba ya familia ya Malala na kuka yangu mzee Malala ako hapa na kuku yangu Patricia, tungependa kushukuru Mheshimiwa Boni Khalwale kwa kujitolea kukubali kwamba ataniunga mkono mimi kuwania kiti cha ugavana na yeye arudi kwa kiti yake ya useneta.
Kuhusu swala la uongozi wa taifa, viongozi hao wakiwemo mbunge wa Mumias Mashariki Ben Washiali wamewarai wananchi kupigia muungano wa Kenya Kwanza kura kuwa hapo ndipo uongozi unaojali maslahi ya wananchi utatoka.
Nimeona watu wanalinganisha Kenya Kwanza na Azimio. Kwanza niwaambie, Azimio ni wishes, wana wish, wangependekeza Azimio, yani ni ile matarajio ya umoja, lakini sisi tunasema Kenya Kwanza. Kenya kabla mimi, Kenya Kwanza. Hiyo iko tofauti. Kenya Kwanza ndio penye interest zetu zimewekwa mbele.
Walisema kuwa jamii ya Mulembe itapata asilimia 30 ya nyadhifa za uongozi iwapo Kenya Kwanza itashinda urais. Naye seneta wa Kakamega alitaja kuwa chama cha ODM kimevuruga uhuru wa viongozi kutoa uamuzi wao na kuwataka wananchi kukumbatia Kenya Kwanza.
Penda kuomba watu wa Luhya tujitoe kwa hii minyororo ya ODM. The only way tunaweza toa ODM hapa ni mpigie chama chetu cha ANC kura. Na wale Waluhya kidogo ambao mmebaki kwa Azimio, mpigie hiyo DAP. Wachana na hiyo ODM. Hiyo ODM ndio imefanya tumeumizwa miaka mingi sana.
Mecha Presidis, Look Up TV.